Abedi TV, jicho la nyumbani.
Marehemu kwa majina yake aliitwa Valeri Kiza Mmembe. Valeri Kiza Mmembe, hayo ndiyo majina yake, wa familia ya Balala Bashinga Wesig, nyumba ndogo ya mtoto. Jina la baba aliitwa Mmembe Baruani. Nasema aliitwa kwa sababu na yeye hayupo, alishatoweka. Jina la mama anaitwa Bokomba Baruti wa familia ya Balala tena Bashiwa Ngano. Alizaliwa hapa Baraka Mshimbake tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka wa 1994. Namba 2, masomo. Marehemu alisoma hadi miaka miwili ya chuo kikuu pale Bukavu, na fani ambayo kwa anafuatia yeye ilikuwa ya uganga, lakini hakumaliza. Namba 3, maisha ya ndoa. Marehemu alioa, alikuwa na mke na walizaa mtoto mmoja wa kike. Mke wake ni wa familia ama ni Mwinyindu. Nne, maisha ya kiroho. Marehemu yeye alikuwa ni Mromani Catholic. Ndio maana mnaona Waromani wako hapa kwa sababu alikuwa ni mshirika wao. Namba 5 ni kazi. Marehemu alijulikana akifanya kazi ya bodaboda. Hii ndio kazi yake kabisa maarufu ambayo alifanya hapa kambini Nyarugusu. Namba 6, magonjwa. Marehemu hakugonjwa. Marehemu hakugonjwa bali alikufa kwa kifo cha ajali, pikipiki mbili zigongana. Yeye kama bodaboda na mwingine waligongana, na baada ya kugongana marehemu aliokotwa akapelekwa hospitalini pale Mbeni G1, na akapita kwenye uchunguzi, akabainika kuna mbavu moja ambayo ilivunjika, na hiyo mbavu ndiyo ilileta shida. Tujue mle ndani madaktari walikuwa wanaomba wampasue, lakini tuliona haina budi ili waangalie, maana sehemu ambayo mbavu inavunjika inawezekana hata vitu vya ndani vingine vilifanya nini, viliharibika. Na baada ya uchunguzi tu kufika saa 12 jioni marehemu alikata roho kabisa, kawa amepoteza maisha. Basi hapa duniani marehemu aliishi miaka 30 na siku 9, na ukifanya mahesabu sana ya siku zake utakuta ni kama vile siku 10,959. Masaa yake ni mengi tu, tutaki tuchoshe watu sana. Kwa hiyo ndio walifanya hapa duniani. Na sisi kama familia tunashukuru sana, shukuru watu wote ambao wamefika hapa ili kuja kutusaidia kwa ajili ya hii shida ambayo tumeipata. Na tuseme majirani, marafiki, kijiji pamoja na watu kutoka kwenye sehemu mbalimbali. Kweli Mungu awatie nguvu sana, kwa sababu huu umeonyesha kwamba ni upendo mkubwa. Basi tuseme tu kwamba kama familia tunaomba tu Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ni wechi ni omo.
Wabembe wananeno wasemaga toto aluki vitu hivi laba. Kuna kitu ambacho kilikuwa kijakaa sawa, basi tunataka tuangazie watu hivi. Huyu ndugu yetu alipata shida, ilikuwa ni siku ya Jumatano ya tariki 1. Na hivi tumefikiria kuanza msiba leo hii ambaye tutamzika, na siku ya Jumapili tutakuwa tumetandua msiba, tumemaliza. Hivyo basi tunaomba ndugu zote, sisi sote msamani ambao tulikuwa hapa, ndugu zetu wote na wengine wote, majirani, marafiki, tunapenda sana siku hiyo ya Jumapili tuwe wote kwa pamoja. Sote tungejumuika pamoja kwa sababu tumeanza pamoja na tumalize wote pamoja. Na Bwana wa mbinguni atubariki sana. Amen.
Aben TV, jicho la nyumbani.